Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina yako unaitwa nani?
Kwa jina yangu naitwa Elisa Eliasafi Komba.
Elisa Eliasafi Komba. Kwanza unavyoonekana tu, muonekano wako wa tabasamu inaonyesha umepokea kitu kikubwa leo katika ibada. Hebu niambie umepokea nini?
Namshukuru Mungu kwanza kwa kunipa neema ya utulivu katika ibada. Nimepokea kitu kikubwa sana. Nimetambua ya kuwa mimi kama Mkristo na mwamini na thamani kubwa sana mbele za Mungu, na nimekumbushwa ya kwamba Mungu ananiheshimu. Na mimi nataka nikwambie mtu ambaye hujajua bado thamani yako, kwa Yesu kila mwanadamu ana thamani yake, na Biblia inasema Mungu ni hodari na yeye hamdharau mtu yoyote. Kwa hiyo wewe kama mtumwa na mtumishi wa Mungu, jua una thamani, thamani ya wokovu. Kupokea tu wokovu ni nafasi kubwa sana ambayo Mungu anakuwa amekukirimia. Asante.
Asante sana mtumishi. Mimi na swali. Mabinti wengi sasa hivi wamekuwa wanajiona wao kwamba sio wa thamani, akiachwa labda na boyfriend anaona kwamba maisha yake ndio yameisha mwisho. Unamwambia nini binti kama huyo aliyekata tamaa?
Kwanza kabisa nipende kusema Biblia inasema katika Mathayo ya kwamba watu wangu wanaangamia, watu wangu wanapotea kwa sababu hawajui uwezo wa Mungu wala maandiko. Na yote ni kwa sababu shetani amekuwa akidanganya. Anadanganya fikra za wasichana wengi na kujiona kuwa hatufai. Unapoona umeachwa na mwanaume au mkaka ambaye ulikuwa naye katika mahusiano, unatakiwa kujua kwamba kuna vitu Mungu anakuepushia kwa sababu hatujui mambo yanayoendelea katika ulimwengu wa roho. Unachotakiwa kwanza ni kumwambia Mungu asante kwa sababu mapenzi yake yanakuwa yametimizwa. Kwa hiyo usikate tamaa. Roho ya uchungu huwa inaletwa na shetani na wala sio Mungu halisi.
Asante sana. Mimi mtumishi wa Mungu nimefurahi sana leo kukutana na wewe. Jamii imejifunza kitu kutoka kwako kama kijana. Tunashukuru sana. Kwanza nataka nikuulize, mara ya mwisho wewe kufunga kwa ajili ya taifa lako, kaliombea taifa lako ni lini?
Ijumaa ya wiki hii
Ijumaa hii. Uliomba kitu gani Mungu aitendee Tanzania?
nilichoomba, niliomba hekima juu ya viongozi pamoja na amani itawale, kwa sababu tumefundishwa asubuhi ya leo ni siku za mwisho, maarifa mengi yataongezeka, lakini pia maarifa yatakuwa zaidi ni ya mashetani. Kwa hiyo katika siku hizi za mwisho lazima tuombe hekima na amani katika taifa letu.
Asante sana, Mungu akubariki.
Amina, nashukuru.
Amina.
Naongea nini? Usinipe maswali magumu.